Heri, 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 heri. Nina furaha kubwa sana siku ya leo kwa ajili ya Chanzo Halisi kunipa kibali kuleta sauti mbele yako. Kwa hiyo ni shangwe kubwa sana mahali ambako ametuingiza kwenye mbingu halisi na nchi halisi, kwa maana waabudu halisi. Yohana 4:23 utaona mahali ambako Bwana Yesu alisema saa inakuja na saa ipo ambao waabudu halisi watamwabudu Chanzo Halisi. Basi nitashukuru Chanzo Halisi na kushukuru na kutukuza kwa ajili ya kutuingiza ndani ya mbingu halisi na nchi halisi. Kwa maana hiyo kila kitu ni halisi. Ninakushukuru kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake, kwa ajili ya Waziri Mkuu, baraza lote la mawaziri, muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama, wakuu wa mikoa wote na wakurugenzi wake wote na idara zote, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wao wote, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wakuu wa vijiji na mabalozi wa nyumba kumi kumi na kila kaya moja moja. Nasema asante kwa ajili ya kibali hiki, kwa kuwa umetupa utulivu na amani kwenye moyo, zaidi ya Timotheo wa kwanza 2:1, kwamba ni lazima tuwainue ambao kwa madarakani ili tuishi maisha ya utulivu na amani. Imetokea. Somo la leo, kwa maana sauti ya leo, sauti inasema kufuta uchawi wa manuizo. Nikisema uchawi namaanisha kwamba uchawi maana yake ni uasi. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 15 ule mstari wa 23 anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa hiyo moja kwa moja uchawi ni uasi, kwa maana uchawi ni kinyume na Muumba. Na pia ukisoma katika Kumbukumbu 18 ule mstari wa 10, nitakusomea uweze kuelewa vizuri, tuende haraka. Sauti inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hiyo leo nina habari njema kwamba sasa mwisho wa uchawi umefika leo. Kwa sababu unaposema uchawi wa mafundo namaanisha ni uchawi wa mafundo ni hali ambavyo mtu anaweza kukufunga kwenye kitambaa mahali popote ili kiti chako kisiendelee tena. Kwa mfano kama ulikuwa unajenga nyumba ikifika kwenye renta, akifunga ule uchawi wake akatamka kwa kuunganisha na uchawi wa manuizo ambao nataka nikufundishe, utagundua huwezi kuwezeka tena. Kama ulikuwa umechumbiwa ndio huwezi kuolewa tena. Kama ni duka lako mtaji unaishia hapo, huwezi kwenda mahali popote. Kwa hiyo leo Chanzo Halisi ametuletea sauti kwa ajili ya kufuta uchawi wa manuizo, kwa sababu hakuna uchawi unaosimama bila manuizo. Manuizo ni nini basi? Manuizo ni maneno yanayotamkwa kwa waganga, kwa wachawi, ili kuupa uchawi nguvu. Uchawi wote unafanyika kuambatana na manuizo. Manuizo ni maneno yanayotamkwa ili kuleta athari kwa mtu au kwa vitu vyake, ili kuleta baraa au athari. Sasa basi, kwa upande wa kichawi au uganga, manuizo hutamkwa ili kujiletea baraka katika biashara zao, kazini kwao, kwenye ndoa zao, kwenye safari zao, kwenye ufugaji wao, kwenye uvuvi wao na kadhalika. Hizi zinakuwa ni baraka za kichawi kwa sababu msingi wake Umetokana na roho za mababu, kwa maana mizimu. Na nikisema mizimu, mizimu ni mikubwa kuliko majini. Hata Isaya aliyeandika vitabu 56, mizimu ilimsumbua sana. Lakini kwa sababu yupo aliyekuwepo kabla ya vitu vyote, basi amekuja kufuta haya yote. Katika Isaya 26:13 sauti inasema, E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wanatumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Kwa hiyo unagundua Isaya hapa anasema, E Bwana, mabwana wengine zaidi ya wewe wanatumiliki. Kwa hiyo sisi sote tulikuwa tunatawaliwa na mizimu, ila kuanzia leo tutatawaliwa na mizimu, kwa sababu chanzo halisi amekuja juu ya nchi kwa ajili ya kuja kufuta uchawi wa kila aina. Manuizo hunenwa kwa siri au waziwazi, inategemeana na jambo lenyewe, ila mara nyingi hunenwa kwa siri, na inaweza kuwa chooni, kwenye vyumba vya kiganga au kichawi, makaburini, njia panda, kwenye viwanja mbalimbali na madhabahu mbalimbali za kichawi na uganga. Na kuna wengine akisha kunuia athari na baraa ili zikupate, huwa wanawahi asubuhi na mapema kuja kukusalimia. Lengo sio kukusalimia, bali wamekuja kuona kama yale waliotamka yamekupata au hayajakupata. Na kuna wengine akisha kunuia basi hutengeneza ramani ambayo sio nzuri kwenye maisha yako. Ila kuanzia leo tunayafuta haya yote yasikutokee tena kwa damu safi na nyeupe. Pia utambue kuwa mwingine mnaweza mkawa mnakaa mahali hapo hapo pamoja, anatamka maneno ambayo ili wewe usifanikiwe na huwezi kusikia, yanakuwa ni maneno ya ndani kwa ndani, na unashangaa balaa linakupata. Nataka utambue na ujue jambo moja hapa. Kuna mchawi, kuna mganga na mshirikina. Lazima uwajue wakoje. Moja, mchawi ni mtu anayeishi na majini nyumbani kwake, ila wewe huwezi kuona, ila yeye anaweza kuyaona. Mganga huwa anarithi kutoka kwa ndugu yeyote, anaweza kuwa babu, baba, bibi, shangazi, mjomba, mama, na anagua huyo mganga. Mshirikina ni mtu anayeenda kuchukua dawa kwa wachawi au kwa waganga. Inaweza kuwa ni hirizi au chochote kwa ajili ya ulinzi wake. Kama ulishawahi kwenda kwa watu hao kuchukua dawa, basi ujue kuwa wewe ni mshirikina. Hivyo basi, manuizo yanaweza kutamkwa na mchawi, mganga au mshirikina. Leo lazima tuvunje madhabahu zote na miungu yao yote inayowapa nguvu. Madhabahu zao za kichawi ni lazima tuzivunje zote. Ukisoma katika Kumbukumbu 12:1-4, sauti inasema, vunjeni madhabahu zao zote, mahali walipokuwa ukitumikia miungu yao na maashera yao yatupilieni mbali, na jina la mahali pale lifutilieni mbali. Kwa hiyo basi, nataka nikwambie leo ninavunja madhabahu zote ambazo ziliwahi kutangulia juu ya nchi. Madhabahu zote zinazoleta athari kwa wote watendao kwa haki, leo nazivunja kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Kuna manuizo waliwahi kukutamkia kabla ya kuzaliwa mpaka sasa yanakusumbua, ni lazima tufute kwa kupaza sauti ya Muumba ili asitokeze tena. Ndio maana nilikwambia katika Zaburi 5:3 sauti inasema, asubuhi utaisikia sauti yangu na kupangia dua na kutazamia utakayotokea. Kwa ndugu msikilizaji, nataka nikwambie, usipokubali kuyafuta haya, yanaweza kuendelea kukung'ania kwenye maisha yako yote, kwa sababu wapo wanaokulani kila wakati. Saa umeamka, unatembea, kuna watu wanakutamkia tu vibaya tu usifanikiwe. Ila kuanzia leo jifunze na wewe kutamka kwa Kwa mamlaka ya muumba wako, ili afute manuizi waliokutamkia kwa siri sana bila wewe kujua. Jifunze kutamka hivi: yeyote aliyenitamkia maneno yote ya manuizo yaliyotamkwa kwa wachawi, waganga na washirikina, nayafuta kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe, yafutike mara moja kwangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa wazazi wangu, ofisini kwangu, shambani kwangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye taifa langu, kwenye mkoa wangu, kwenye wilaya yangu, kwenye tarafa yangu, kata yangu, kijiji changu, mtaa wangu. Leo naituma sauti ya Muumba ikafute maangamizi yote ya kichawi, uganga na ushirikina. Kama ambavyo nimekuambia kwamba manuizi kazi yake ni kukuangamiza wewe na kuangamiza vitu vyako vyote. Sasa na sisi tumepewa kitu cha kufutia. Sasa usipotamka chochote, jambo hilo lazima likutokee. Ndio maana kuna mtu anaweza kuhamia taifa lingine, mkoa mwingine, wilaya nyingine, tarafa nyingine, kata nyingine, kijiji kingine, au mtaa mwingine, au nyumba nyingine ya kupanga. Unashangaa matatizo yanaanza. Ukiona hivyo ujue wapo watu walio tamkia maeneo manuizi mbalimbali mahali hapo. Kwa hiyo wewe kazi yako kabla hujamia mkoa wowote, wilaya, tarafa, kata, kijiji, mtaa au nyumba yote ya kupanga, ni lazima uwe na ufahamu wa kutamka kufuta mabaya yote na manuizo yote waliokutamka katika mazingira hayo, ili kusudi uishi salama na ukae salama. Kuna tofauti kati ya manuizo na neno. Manuizo ni maneno ya kishetani na neno ni maneno ya Mungu, na yote yanafanya kazi, inategemeana wewe upo upande gani au upande upi. Kila ahadi uliopewa huwa inafutwa na manuizo waliotamka juu yako. Kwa hiyo kazi ya manuizo ni kufuta ahadi uliopewa na muumba wako au na mtu yeyote. Mfano neno, sauti inasema hata kuwepo atakaye kuwa tasa, na wachawi nao wanasema nyumba hii asiwepo wa kuzaa hata umoja. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ukisoma katika Kutoka 23 ule mstari wa 26, sauti inasema hivi. Kutoka 23 mstari wa 26, sauti inasema hapata kuwepo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Sasa hapa muumba amekutamkia. Sasa wao wachawi huwa wana tabia ya kufuta zile ahadi ambazo muumba amekuahidi kwamba haitatokea kwako hivyo. Kwa hiyo wewe ukinyamaza inatokea. Kwa hiyo na wewe jifunze sasa kufuta kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Na katika Yeremia 22:29 sauti inasema, Yeremia 22:29 sauti inasema, E nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. 30 Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Kwa hiyo unakuta walikuwa wanaandika sehemu mbalimbali kwenye majabali na mapango, huku wakifanya manuizo, wakiwa wananuia kwamba nyumba hii asiwepo wa kuzaa hata umoja, nyumba hii watokee matasa, nyumba hii wakioa waache, wakiolewa waachike. Sasa yale ni manuizi, ili uchawi utimie ni manuizi. Sasa sisi kwa majira hizo tulipewa neno, japo kwa majira sasa hivi tuna sauti ya nani? Ya Muumba. Kwa hiyo anza leo nawe kuipeleka sauti kila mahali walipo kutamkia manuizi mabaya. Pia miungu ni alama za kichawi na uganga. Kuna miungu mingi, na kwenye kitabu hiki kuna miungu ya bahari. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 19:1-3, Kuna miungu ya Maashera, Kumbukumbu 12:3. Kumbukumbu 13 inasema vunjeni kabisa mahali pote walipokutumikia miungu yao, vunjeni madhabahu zao zote mahali walipo wakitumikia miungu yao. Kwa hiyo unapoamka, unapotembea, jitahidi sana kuvunja madhabahu mbaya ambazo zilikuwa zinaleta athari na mashambulizi katika maisha yako. Jambo jingine ni katika Wafalme wa Pili 9:22. Sauti inasema, ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Sasa kuna mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Huyu Yezebeli alimunuia Ahabu kwa miungu yake. Alivyomunuia akamurisha limbwata. Ahabu alikuwa ni mfalme mzuri sana tena wa Mungu, lakini baada ya kumunuia Ahabu akamuoa Yezebeli. Baada ya kumuoa Yezebeli, tunaona aliyekuwa na mamlaka ya kutamka kila kitu hakuwa Elia Mtishbi tena, alikuwa ni yule mwanamke wa kichawi. Na wewe nikwambie, wewe ambaye unamwendea mpenzi wako, mme wako kwa waganga ili umlishe limbwata, na wewe ni mchawi. Na ukishageuka kuwa mchawi, nataka nikwambie, yule mwanaume hata kama umeweka dawa amekupenda, basi ujue sio mali yako, yule ni mali ya nani? Ya mganga. Hayo yote tuyaache bana. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 19 pale 1, anasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Elia na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Hasa hapa unagundua hapa Yezebeli alikuwa katika miungu yake kule. Kuna majira ambapo Elia Mtishbi aliua mabari 850. Sasa baada ya kuwa mabari 850 tunaona Ahabu akawa hana nguvu ya kudhibiti lile jambo. Ikabidi akaja kumshtaki kwa mke wake. Akawa anasema Elia Mtishbi ameua, amefanya hivi. Anamwambia mke wake. Kwa unagundua alikuwa amemlisha limbwata. Kwa hiyo na wewe ambaye una tabia limbwata, acha, huo ni uchawi. Kwa hiyo namtukuza sana Chanzo Halisi kwa ajili ya siku ya leo, tunapata vitu vizuri. Na jambo jingine hapa, Yezebeli alinuia wakati anamloga Elia Mtishbi, ila Elia hakutamka chochote wakati alipewa neno, na ndo alisimamisha mvua miaka 3 katika Wafalme wa Kwanza 17:1 mpaka 4. Sasa jambo nataka niseme hapa, wewe ambaye hupendi kujitamkia vitu vizuri na ukafuta manuizi kila eneo, hiyo ni sababu ambayo inasababisha mabaya endelee kukupata hata kama umeokoka. Ngoja nikwambie, Elia Mtishbi alikuwa ni giant. Aliua mabari 850 peke yake. Wakati Yezebeli anamunuia katika Wafalme wa Kwanza 19:1 na kuendelea mpaka mstari wa 6, unagundua Elia Mtishbi hakutamka kwa mamlaka ya muumba wake. Yezebeli yeye alitamka kwa miungu yake. Elia Mtishbi akaogopa, akakimbilia porini, akataka kwenda kujiua kule, akasema mimi si mwema kuliko baba zangu, kama vipi niulie mbali. Nini basi? Kwa hiyo wewe na wewe jifunze kutamka vitu vizuri kwa ajili ya kufuta manuizi ya kila eneo. Mwingine hapa ni Barnaba. Wakati wakiwa na Paulo na Barnaba wakiwa anamfundisha kiongozi mmoja wa serikali liwali, kuna mchawi mmoja anaitwa Bar-Yesu. Alikuwa anaroga akili ya yule kiongozi na moyo wake ili awe mzito asielewe. Paulo alivyomuona alimkemea saa ile ile. Lakini Barnaba alinyamaza kimya, hakutamka kitu, na huduma yake ikaishia pale pale. Kwa na wewe lazima uthibitishe muumba wako. Mwingine hapa ni kati ya Goliath na Daudi. Nisikilize kwa upendo uliopitiliza. Hapa pana jambo kubwa.
Goliati na Daudi. Nafikiri jambo hili unalijua vizuri. Wakati Goliati alikuwa akitembea, kwa maana Mfilisti, alimkuta Daudi. Alivyomwona Daudi alimdharau sana. Lakini Goliati akagundua kwamba huyu ana nguvu ambayo sio ya kawaida. Alivyogundua kwamba ana nguvu ambayo sio ya kawaida, akaanza kumlani kwa kupitia miungu yake. Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 43, nisikilize kwa upendo. Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 43. Sauti inasema, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Hebu sikiliza. Mfilisti, kwa maana Goliati ilikuwa ni pande la mtu. Yaani silaha yenyewe ya kwake wawili mlikuwa mwezi kunyanyua. Lakini unagundua baada ya kugundua huyu jamaa ana nguvu ambayo sio ya kawaida, hakutumia silaha tena. Ilibidi aanze kumlani Daudi kupitia miungu yake. Kwa maana hiyo pia Goliati, kwa maana yule Mfilisti alikuwa ni mchawi. Asema ndipo Daudi akamwambia, sikiliza basi, baada ya kuwa Goliati amemlani Daudi kwa kupitia miungu yake, na Daudi naye hakunyamaza kimya, alimthibitisha muumba wake. Sikiliza. Asema Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Bana 5. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Sasa hapa Daudi alijibu. Sasa ngoja nikupe siri moja. Wachawi wakitaka kukuroga huwa wanaanza vitisho. Watakuja kwa sura mbalimbali za nyoka, wakiwa wanagonga bati, milango. Sasa unaposhtuka tu wewe, ndo mlango wanapata namna ya kuondoa ile nguvu ya muumba ndani yako. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kuwa makini sana. Unapoona vitisho kuanzia leo usiogope. Usiogope, kuwa hodari. Wala usianze kutetemeka. Sasa unapoogopa na kutetemeka, ndo unatengeneza mlango wa wachawi kukuroga wewe kupitia manuizi yao. Ukisoma katika Yoshua 1:9, sauti inasema Yoshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tambua ya kuwa ili mchawi aje akuroge, hawezi kukuroga ghafla, ni lazima aanze na vitisho. Sasa unapoanza kuogopa ndo muda ambao wewe unaangamia. Na ndio maana unakuta mchawi anapata kuroga na kucheka kwanza, anakudharau nini? Anataka kuondoa ile nguvu ambayo iliyo ndani yako. Kwa kuanzia leo usiogope. Wakinuia na wewe tamka neno au sauti ya Muumba ili kafute manuizi ya kila aina. Jambo jingine wanatumia hapa, yawezekana kuna watu wengine wanakwendea kwa waganga, kwa washirikina au kwa wachawi kwa ajili ya kwenda kulani maisha yako yote na vitu vyako vyote, kwa sababu wengine hawana uwezo wa kulani, wengine hawajui manuizi, hawana miungu yao. Huwa wanapeleka majina, au kwa wale ambao mnajua, unakuta kwa mganga, mganga anasema kalete majina matatu, niletee majina matatu. Sasa anapopeleka majina, anachoenda kufanya kule ni nini? Huwa anaenda na nuia. Ile manuizi nimekwambia kazi yake ni kuharibu maisha yako, kuleta athari kwenye maisha yako yote na wewe mwenyewe. Utajifunza katika Hesabu 22 ule mstari wa 5 mpaka wa 7. Hapa tunamuona Baraki. Baraki wakati Wanaisraeli wanapita katika eneo lake, anataka kupigana nao, lakini akagundua wana nguvu. Akamtafuta mchawi wa taifa lile, ambaye alikuwa anaitwa Balaam, ili kusudi amlanie wale watu, ili ile nguvu waliobarikiwa na Muumba katika Mwanzo 12 ule mstari wa 3 anasema, aliambiwa Ibrahimu kwamba yeyote atakaye kubariki nitambariki, yeyote atakaye kulani nitamlani. Sasa wakati Balaam anataka kuanza kuwalani wana Israeli, akajua hawa walishatamkiwa baraka, saa nitakapo walaani itakula kwetu. Katika Hesabu 22 mstari wa 5, basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beora hata Pethori ulio kando wa mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu walioko Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. 6. Basi njoo wewe na kusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaniwa. Sasa unasikia, ndio maana nilikwambia kule kwamba kuna baraka za kichawi ambazo huwa wanazitamka kwa ajili ya kubariki biashara zao. Na pia kuna laana ambazo wakipeleka jina lako kule kwa waganga au kwa wachawi unalanika kweli. Sasa we mwenye haki una tabia ya kunyamaza kimya. Hakikisha pia unapoamka futa manuizo ya kila aina waliowapeleka kwenye biashara yako, kwenye shamba lako, kwenye kazi yako, safarini, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwenye familia yako, kwenye taifa lako, kwenye eneo lako na kila mahali, kwa ajili ya kufuta manuizi ya kila aina. Ukinyamaza kimya yanatokea, haijalishi umeokoka hujaokoka. Ndio maana katika Hosea 4:6 sauti inasema, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Usianze kusema Bwana atatenda. Acha, si majira ya ishara na miujiza. Yesu alisema hivi, enyi kizazi cha nyoka mnaopenda ishara na miujiza. Kuanzia leo tunataka uhalisia, uanze kufanya hivyo, pata ufahamu kwa damu safi na nyeupe. Imetokea. Ukitaka kugundua kwa nini katika Hesabu 23:23 inasema hivi, asema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Aliyetamka huu mstari alikuwa ni Balaam. Baada ya kuona jamaa wale hawarogeki, ndio maana akasema kwamba hapana uchawi wala uganga. Na wewe uliyebarikiwa na Muumba leo, nakusihi sana uwe na ufahamu. Walipoona wameshindwa namna ya kumaliza nguvu ndani yao, kuna kitu ambacho walitengeneza ambacho, ndugu msikilizaji, na wewe uwe makini katika mambo haya. Kwa hiyo basi, ngoja nikusomee Hesabu 25 mstari wa 2, utagundua jinsi ambavyo Balaam baada ya kuona imeshindikana kuwaroga wana Israeli alifanya nini? Hesabu 25 mstari wa 2 asema, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizo wachinjia miungu yao, na wakala chakula, wakaishujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baal Peor, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Kwa sasa hapa unagundua alichokifanya, ukienda kusoma katika Hesabu huko, alitafuta wanawake wazuri, warembo, wazuri, mahali walikuwa wanaabudu miungu yao, wanaitolea sadaka. Wale watu wakaalikwa kwa amani. Walivyokula kile chakula, wakaanza kuzini na wale wanawake. Basi Muumba alichukia, akawaadhibu, na jamaa wakashinda. Kwa hiyo yamkini wewe umeokoka, ila una vitabia vya kualikwa kwenye visherehe mbalimbali, haujui amekuandalia nini. Kuwa na ufahamu kuanzia sasa hivi. Kabla ya kwenda pale, jitahidi kufuta manuizo ya kila aina. Sherehe nyingine za marafiki zako, unasema marafiki zangu, kumbe wanakutafuta wewe, kuna mahali wamekushindwa. Kuanzia leo uwe na ufahamu.
Kuwa na ufahamu. Kwa hiyo na we ujue kuwa wapo watu wanaokuendea kwa waganga, kwa wachawi, kwenda kulani maisha yako kwa maneno ya manuizo, wakisema asifanikiwe, asizae, asiolewe, asioe, asipate kazi, apate ajali, afe, afilisike, afukuzwe. Unanielewa? Kwa hiyo ukinyamaza tu haya yote yanatokea kwako. Na wewe unapokula, unapolala, unapoamka, ukiwa kazini, safarini na mahali popote, usinyamaze. Na wewe litume neno, kwa maana sauti ikafute maangamizo yote waliotuma maneno ya manuizo yote, ili kusudi yasitokee. Ukisoma katika Zaburi 100 ule mstari wa 7, mstari wa Zaburi 107 mstari wa 20 inasema, hulituma neno lake, kwa maana sauti yake, kuwatoa katika maangamizi. Kwa hiyo na wewe, ili kinachokutoa kwenye maangamizo mabaya ni jinsi ambavyo unakuwa na ufahamu wa kuituma sauti iende kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwenye misho yote ya nchi, kwenye sayari zote, kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, wiki, miezi, miaka yote, kila mahali, iwe kazini kwako, ofisini kwako, tuma sauti, kafute maangamizo ya kila aina, utakuwa salama. Ukinyamaza kimya, yanatokea. Kwa hiyo ndio sababu unakuta sasa kwenye kitabu, kwenye Zaburi inasema mateso ya wenye haki ni mengi sana. Ni nini? Hatukujua kuituma sauti au kuituma neno kwenda kufuta maangamizo ya kila aina. Sasa jinsi ya kuondoa manuizo. Moja, kila neno la manuizo lililotumwa kwangu, kwa wanangu, mali zangu, kwenye agano langu, kwa maana kwenye ndoa yangu, nalitengua. Maana katika Maombolezo 3:37 inasema, ni nani asemaye neno nalo litafanyika? Ikiwa Bwana hakuliagiza, haliwezi kufanikiwa hata kidogo. Kwa hiyo na wewe unatamka hivyo kwamba neno lolote, manuizo yoyote yaliyotumwa kwangu ambayo hayajatumwa na Muumba hayawezi kufanikiwa, kwa damu safi na nyeupe, na kweli yanafutika. Ukinyamaza kimya, yanatokea. Kwa hiyo unatuma hiyo sauti kwenye madhabahu za kichawi, za waganga, za washirikina, madhabahu za kifrimasoni, madhabahu za kuzimu, madhabahu za mila na desturi. Ukishatuma sauti inafuta hayo yote. Mbili, sema hivi: neno hili la manuizo juu yangu halitasimama na wala halitakuwa. Ukisoma katika Isaya 7:7 inasema hivi, imeweka wazi kabisa kwamba manuizo, maneno yote yaliyotumwa kwangu hayawezi kufanikiwa, ya kuniua, ya kufilisika, ya kuishia njiani, ya kutokuzaa, ya kutokuolewa, yote hayawezi kufanikiwa. Usiwe mvivu kutamka au kutengua mabaya yote waliokutamkia mahali popote na wakati wowote. Ukisoma katika Zaburi 5:3 sauti inasema, asubuhi utasikia sauti yangu na kupangia dua yangu na kutazamia. Kwa hiyo ugundue kwa nini anasema hivyo. Kwa hiyo unapoamka, futa manuizo yote waliotamka, waliokulaani katika madhabahu mbalimbali za kichawi, waliokulaani usiku kucha, ili yasikupate. Ukinyamaza kimya, ni lazima yatokee. Jambo jingine hapa, kuna hukumu ya wachawi. Kuna namna ya kuhukumu wachawi. Tunafanya hivi: tunafunga mchawi, mganga na mshirikina na vifaa vyao vyote, alafu tunahamisha hali wamefungwa. Kwa hiyo unatamka kwamba kuanzia sasa hivi mchawi yote aliyehusika mahali popote kwenye kitu chochote cha kwangu, basi sasa hivi namfunga mchawi na vifaa vyake vyote, naleta kamba ya Muumba, alafu namhamisha kiufahamu Hali ya kufungwa. Kwamba leo nawafunga na kuhamisha wakae mbali na ndoa yangu na biashara yangu, familia yangu, shamba langu, kazi yangu, mifugo yangu. Hapo nawahamisha, nimewafunga alafu nawahamisha. Baada hapo nafunga uchawi. Nafunga uchawi wa Kiafrika, uchawi wa Kiarabu, uchawi wa Kizungu. Pia nafunga uchawi wa mafundo, nyota, mikosi, vurugu, sanamu, maneno, manuizi. Baada hapo tutafunga kamba nyekundu mafundo 7 na tutaiweka mahali ili tukiiona itukumbushe kuwa wachawi walifungwa. Ukisoma katika Yoshua 2:28, ngoja nikusomee Yoshua 2, Yoshua 2:18 mpaka 19, sauti inasema, angalia tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili uliotuteremshia, nawe wakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa watu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia, na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Kwa hiyo hapa ni ufahamu huu unaokuonyesha. Kwa hiyo ndugu yangu, na ukisoma katika Amos 5:26 inatuelekeza namna ya kuwafunga wachawi. Unatamka kwamba sasa hivi nafunga wachawi, nafunga vifaa vyao vyote, alafu unawahamisha, hali ya kufungwa. Amos 5:26 sauti inasema, naam, nitamchukua Sukusi mfalme wenu wa kiuni, sanamu zenu, nyota ya Mungu. Mungu sio Mungu aliyeumba, Mungu nani? Shetani, mliojifanyizia wenyewe. 27, kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, hali ya kufungwa. Kwa jifunze unapoamka, chukua kamba ya Muumba, funga wachawi wote, funga vifaa vyote, ondoa kwenye biashara yako, ondoa kwenye familia yako, ondoa shambani kwako, ondoa kwenye magari yako, ondoa kwenye mgahawa wako, ondoa kila eneo, mahali popote ambao unaona sasa pakaleta shida, hawezi kufanikiwa tena. Jambo jingine, kuharibu uchawi na vitu vyao. Hapa ili kuharibu uchawi na vifaa vyao tunatumia radi. Kuna radi ya Muumba. Kuna radi ya Muumba wako ambayo anatumia kwa ajili ya kuharibu haya mauti. Samueli wa kwanza 2:10. Sauti inasema, washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni, yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Kwa hiyo huwa tunachukua radi ya Muumba, tunaipeleka kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tunaipeleka kila mahali ili ikachimbue. Kama kuna chochote walikuwa wamechimbia kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, radi inaenda inaunguza, inafukua kila kitu kwa damu safi na nyeupe imetokea. Jambo jingine hapa la kufanya ni kwamba hatutawacha wachawi waishi. Ukisoma katika Kutoka 22:18 sauti inasema kwamba usimwache mwanamke aishi. Sasa huu mstari unachagua mwanamke tu, lakini pia hata wanaume wachawi wapo.
Ukisoma katika Mambo ya Walawi 20:27, mimi nitatumia mstari ili ukusaidie. Asema tena, mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi katika utauwa watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Sasa watawapiga kwa mawe. Silaha kubwa ambayo tunataka tutumie hapa ni mawe. Wewe unatamka unasema, nainua jiwe. Jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu sasa la katikati. Lipeleke lile jiwe, kwa sababu ukisoma katika Danieli pia 2:35 utakuta lile jiwe lilivunja sanamu. Kwa maana jiwe maana ushindi. Kwa hiyo peleka lile jiwe kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, ofisini, kwa watoto wako, mahali popote wachawi wapo, ndugu yangu, ukiinua hilo jiwe hawezi kusalia hata umoja. Kwa hiyo jiwe ni ushindi kabisa. Ukisoma kwa habari za Goliath na Daudi, kilichomuua Goliath ilikuwa ni jiwe ambalo Daudi aliweka kwenye kombeo, akazungusha, akamtupia Goliath, likampiga, likamuua. Kwa hiyo unaposema jiwe manake ushindi. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 17:49 mpaka 51 utafurahi mwenyewe, utaona utendaji wa mambo haya. Najua utashangaa sana, lakini sitaki ushangae, futa mshangao. Samueli wa kwanza 17:49, sauti inasema, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo ndivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, imefika majira mahali ambako mchawi hataishi tena. Na watangazia, nawaambia, kama wewe ni mchawi unasikia, basi majira imefika. Tunainua jiwe la Muumba itakalosambaza matunguli yote, hilizi zote, uchawi wa kila aina, uganga wa kila aina, ushirikina wa kila aina. Leo unafutwa kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe, ya kwamba hakuna uchawi utakaosimama katika biashara yako yoyote, katika nyumba yako, kwa watoto wako, katika ndoa yako, mahali popote ukiwa safarini utajisikia amani. Kwa hiyo mwisho wa uchawi umefika. Tukishafanya hivyo, unajua baada ya vita huwa kuna baki na masalia ya risasi, damu. Ni lazima tutakase. Ni lazima tutakase. Tunatakasaje? Tunatakasa, tunasimamisha mto wa Muumba. Kwa baada ya vita kawaida huwa kuna baki na masalia ya vitu, damu, maganda, risasi na kadhalika. Hapa lazima tutumie maji kuyageuza kuwa mto unaotiririka kwa kasi ili kusafisha kila eneo ili pabaki safi na salama. Pia nitageuza maji kuwa damu safi na nyeupe na sio damu nyekundu kwa mujibu wa Ufunuo 11 ule mstari wa 6. Pia kwa kawaida unapotolewa mwiba lazima usafishe, maana huwa panabaki na usaha. Kwa hiyo lazima pasafishwe. Kwa hiyo kwenye biashara yako pana biashara yako inasafishwa, agano lako linasafishwa, safari zako zinasafishwa, ofisi zako kunasafishwa. Usiogope wala usipate shida tena. Kwa hiyo hata ndani yako kuanzia utosini mpaka kwenye unyao, leo nafuta mambo mabaya. Tamka na mimi, Sema chanzo halisi, ninakushukuru kwa ajili ya lango la leo. Sasa hivi nainua toba ya hiari ya moyo, toba ya haki, toba ya utakaso. Sasa hivi toba hii inaenda kufuta mabaya yote walioweka ndani yangu, nyembe za kichawi, sindano za kichawi, uvimbe wa kichawi, sumu za kichawi, utasa wa kichawi, kisukari ya kichawi, homa za kichawi, ukimwi wa kichawi, kansa ya kichawi, vidonda vya tumbo vya kichawi. Leo ninafuta. Ninakushukuru chanzo halisi kwa kuwa umekuja juu ya nchi, ya kwamba ninainua toba ya hiari, napeleka damu safi na nyeupe kuanzia kwenye akili ya mbele, ya nyuma, ya kati, kwenye nywele, kwenye macho, masikio, meno, fizi, shingo, mabega, mikono, vidole vya mikononi na miguuni, kucha, hata kwenye ulimi, kwenye mapaja, kote, kwenye magoti, kwenye visigino na vikanyagio. Leo nafuta kila aina uchawi walioweka ndani yangu na ndani ya mwenye haki mahali popote. Ninafuta sumu zote ambazo walikuwa wameweka kwenye bandama, kwenye kongosho, walikuwa wamening'inia kwenye moyo, kwenye mavu ya chini za juu, utumbo mwembamba na mpana, kwenye kizazi, kwenye kibofu, kwenye figo ya kushoto na ya kulia, kwenye uti wa mgongo, pingili za mgongo na mgongo wenyewe, kwenye kiuno. Wale wote walikuwa wamening'inia, ninawafuta na kuanua kwa damu safi na nyeupe. Imetokea. Kwa hiyo basi jifunze kutegua manuizo ya kichawi, ya uganga na kushirikina kila aina kwa kutamka we mwenyewe kwa sauti ya muumba wako. Maana katika Zaburi 107 mstari wa 20 nimekwambia jambo pale. Zaburi 107 mstari wa 20, sauti inasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo ina maana tukilituma neno au sauti linaenda linafuta maangamizi ya kila aina. Kuwa na tabia hiyo kila wakati unaona hali sio nzuri, jitamkie vitu vizuri, iwe sekunde, dakika, wewe tamka, peleka sauti ya Muumba kwamba neno lolote, manuizo yoyote waliotamka juu yangu, waleta juu yangu, ambayo Muumba hajaleta juu yangu, hakuna manuizo yatakayosimama mahali popote, kwa damu safi na nyeupe. Kwa hiyo namtukuza sana chanzo halisi kwa ajili yako kwa kunisikiliza. Utakapomaliza kusikiliza sauti hii, basi na wewe upokee hayo, kwa sababu tayari umepata ufahamu na umepata uelewa wa Muumba. Heshima na utukufu namrudishia aliyeniumba na aliyekuumba wewe na aliyeumba vitu vyote, kwa damu safi na nyeupe imetokea. Kwa namba za mawasiliano ni kujumulisha 257 68 91 10 286. Piga wakati wowote, na kama unataka kuombewa kwa jambo lolote linakusumbua, basi ujue lazima mambo yakae vizuri. Ubarikiwe sana.